Zimegoma kufunikwa. Leo unakumbushwa na machinga wa Bwana kwamba njooni kwa Yesu mapema kabla hujaanza kwa mimi ukiniambia mazoezi yote nimo, wagonjwa hizi sitepu zinagoma. Nakwambia blaza, unavyoniona na uzee huu bado ni Yesu kaniongeza miaka, na musema Yesu na muelewa Yesu anapoongeza miaka kwa mtu anayempenda. Haleluya. Huyu dogo tumetoka naye mbali sana. Alikuwa naumwa na mimi naumwa. Mnanielewa kina brother? Pana mifano hai. Huyo dogo aliyefaa amevaa mjusi shingoni na mimi nimevaa kama mjusi aka. Tulikotoka tukianza kuchukua ushuhuda tulikotoka ni siri ya pekee Mungu alikotutoa. Yani ni maajabu, hata tumekuwa wachungaji. Mimi ninashangaa, na ndio maana nakukumbusha habari za kumpenda Yesu. Atusiipende dunia. Dunia inapita pamoja na mambo yake, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya.
Amina.
Usiwe na rafiki anayetenda mwizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, hivi ukisema mento, hivi mento umekaa hivi? Wewe angalia chata yenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnamkataa Yesu. Hivi wewe unavyoangalia mimi hapa, unaweza ukaniona mento?
Hapana.
Ukiuliza tulikotoka kwenye kijiji kimoja. We dada we. Hebu angalia chata ilikuwa vile zamani. We. Yeye nakwambia uzima tuliopewa ni neema. Ukiona navaa kakoti yaka ni neema. Wapo waliotamani kuvaa makoti yanachoma. Angalia na kakiatu akanikovaa. Usione nimevaa kakiatu akablaza, ni uzima. Wapo waliotamani kuvaa, wanaumwa, wako Ifisi, wako rufaa, wako mkoani, wengine amekata rufaa kwenda rufaa, lakini napo rufaa rumekatiwa rwingine. Leo nakubembeleza, njoo kwa Yesu. Umelala na wake wa wenzako kwenye nyumba za wageni, rudi sasa, Yesu anakuita. Wewe ni mgeni hapa Mbalizi mpaka unakwenda kwenye gesti za watu. Wewe ni mgeni unalala na mke wa mwenzako, mke wako umejenga nyumba ya kisofa. Yaani hata tukipita pale tunawewesuka kutembea, tunajiuliza tukatiseje. Lakini wewe maajabu, hata kiatu cha kwangu kijapokuwa kimepita kwenye kiu, yani nimekishoshini, lakini nikipita kwenye nyumba yako kiatu changu kinagoma. Kwa nini unakataa kuokoka? Unakataa nini kuokoka? Unatuona sisi. Iko siku taharisha maharage. Iko siku tatamani. Jamani, mimi nawapenda ukikuta na kukumbusha habari za kwenda mbinguni. Uulizage dogo huyu. Tulikuwa tunafungwa kwenye mtakapera fulani kipindi cha Moses Kulola. Ukoo wangu wamekata tamaa, wamenipana kwenye ile mtakapera lile, hakuna cha kufurukuta. Maana akasema huyo mtu anapiga. Bwana sifiwe. Unajua uzima ukiwa nao brother, unaweza ukasema wewe sister, yani mimi yani. Alafu nikwambie kuokoka brother ni tauni. Jamaa mmoja tulisoma chumba kimoja. Siku nilipokatiza nikakutana kwenye kilabu, kumbe kwenye katongoji kale kuna kilabu kiko pale bwana, watu wanakula kianasa. Jamaa alikuwa driver, aliendesha gari vizuri, na kule alikokwenda hela ya tajiri ikawa imelipa saizi yake, zilizobaki zikabaki revo ya kumlevo yeye. Baadaye alipokatiza kwenye katorokosi ka watu wale, dada mmoja amejipenda, mtoto wa Kifuge, alitembea mwendo wa kiberiti, alitembea mwendo wa kiberiti, alitembea mwendo wa kiberiti. Alipotembea mwendo wa kiberiti, jamaa alimkodolea macho. Alipomwangalia kwa makini, na yule dada kumbe macho anajua kuyasoma kwamba huyu baba ana shekeli mfukoni. Alipoyasoma macho ya yule baba, alichukua bia mbili, kaweka ya kwake pale, uongo tu, kaigonga bia ile. Alipoona yule baba bado hajalewa sawa sawa, akachukua bia ile ya pili akailesa, akaiweka kisilence. Alipoweka kisilence, alipoona amemaliza, anasema ngoja niende kwenye totali. Alipoenda kupiga totali, alipopiga totali, aliporudi yule mama akamimina ile ya kwake, akamiminia mwa yule jamaa. Yani nakwambia yule jamaa alilewa. Alipolewa Yule sister akasema, yani wewe brother, unataka kuangukia kwenye korongo huko. Anaposema unataka kuangukia kwenye korongo huko, anapia kiseni. Alifanya survey, akafanya survey, akapata kiburungutu kimoja, akakilegezea penye mfuko wa maziwa, akakiweka. Alipokuwa anapepesukia upande wa pili, yule dada akasema, we kaka, huko kuna korogesheni, usije ukatumbukia huko, nakwambia pitiaga huku blaza. Anapopepesuka yule jamaa aliingiza kwenye mfuko wa kushoto, kulia kushoto kwake, akakuta kiburoba kingine kiko kule, akakichukua kile kiroba akaweka mfuko wa wafunga maziwa akatumbukiza. Haleluya jamani, haleluya! Hebu nanielewa machinga navyosema.
Saa 1 ile ile, alafu ukichukua utakuja.